Majuma mawili tu baada ya kutamatika kwa zoezi la kuwapa watoto chanjo mbalimbali nchini, eneo bunge la Webuye Magharibi limetajwa kuongoza kwa idadi ndogo ya watoto waliopata chanjo, hatua ambayo imeshinikiza mkutano wa kuangazia swala hilo. Sasaka alihudhuria kikao hicho na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kuchanja saa 4, saa 2:30.
Kulingana na afisa wa afya ya umma katika eneo bunge la Webuye Magharibi, Daktari Noah Wandabwa, asilimia 75 pekee ya watoto eneo bunge hilo ndio waliopokezwa chanjo, changamoto kuu ikiwa ushirikiano duni na ukosefu wa uhamasisho wa kutosha kwa umma.
Siku ya leo tumekuwa na stakeholders meeting. Kwa upande wa chanjo tumekuwa tukifanya vibaya sana. Ukienda ukiangalia kama tunaita at FIC tuko at 75%. Na hiyo inamaanisha tuko chini sana. Sasa siku ya leo tumeita stakeholders, tumeita my chiefs, tumeita spiritual leaders, all people across Webuye. Tuongee jinsi tunavyoweza kufanya kazi, alafu at least tukasonga kwa kiwango kilicho tofauti, tufika around 95%. Na tumepata mawaidha tofauti tofauti, na tumesikizana ya kwamba kila mtu anaporudi nyumbani anaenda kuongea na watu.
Katika eneo bunge hili, kata ya Webuye mjini iliandikisha idadi ndogo zaidi ya kata zingine, huku chifu wa kata hiyo Misiko Barasa akidokeza kuwa mikakati zaidi imewekwa ili kuhakikisha kuwa watoto wote wanapokezwa chanjo kikamilifu.
Ningependa kusema ya kwamba leo tumekongamana hapa kwa ajili ya chanjo kwa watoto wetu. Tumekubaliana ya kwamba tunaenda kuianisha shughuli zetu kuhakikisha ya kwamba hakuna mtoto ambaye anawachwa nyuma. Tunaenda kuongea na mama wa kuzaa hawa watoto, wazazi mbalimbali, kuhakikisha ya kwamba ile percentage ambayo tumeambiwa na medical staff tunaipandisha.
Ni mkutano uliohudhuriwa pia na viongozi wa kidini ambao walitoa wito kwa makanisa na misikiti kuwa mstari wa mbele kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa chanjo.
Kuwa hapa kwa hili kongamano kuhusu kuhamasisha watu wetu kuhusu chanjo. Naloweza kusema tu kwa watumishi wa Mungu, wachungaji wenzangu, ni kwamba tuchukue hatua ya kuhamasisha washiriki wetu wakajue kwamba matibabu sio dhambi.
Kwa hivyo tumeshirikiana wasio Waislamu na Waislamu kwa mambo ya kuchangisha mambo hiyo, na tumefaulu sana.
Nikiripotia West TV kutoka mjini Webuye, wadi ya Matulo, eneo bunge la Webuye Magharibi, kaunti ya Bungoma. Jina langu ni Edwin Sasaka.